Wewe Kasongo,
Kutafutia mtu jina ati ni kazi.
Wewe kuna siasa unajua?
Kazi yako ni matusi.
Mimi nimesema next year nataka nikufundishe siasa.
Ni kukosa akili.
Na utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi. Utanipigia simu huko niambie Riggy G, nimekubali. Wewe ni mwalimu wa siasa.
Watu ni bure sana, wako chini sana, wako down.
Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana.
Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi.
Utakuwa one term na utaenda nyumbani.
Utashangaa.
Akasema sasa mimi mlinipatia rais within 6 months.
Kufikia Disemba mtakuwa mnapandia ndege yenu hapa.
Huyu mtu anakudanganya akikuangalia. Anakuangalia tu na macho namna hii.
Ya Kirinyaga tayari iko tayari.
Mimi sijaona mtu muongo namna hii tangu nizaliwe.
From next week mtaona maneno hapa.
Ni uongo si uongo?
Ni ukweli.
Mnasemaje?
One time. One time.
Hapa ni one term.
Two term. Two term.
Kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term.
Two term. Two term.
Mzee amepotea kabisa.
Kuli nende power mserikali hiyo. Abakwe benyu barebanga power, kuli nende power.
He is now the lead praise singer of the William Ruto Praise and Worship Team. He sings with both bass and soprano. Mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga.
Kuna chura wanapiga kelele hapo kwa maji. Hiyo chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji.
Mimi niliambia nyinyi huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha haijaisha.
Hapo ndio baba alituacha.
And I told you, mkanipigia kelele.
Kuna manabii wamejitokeza wanasema wanajua baba kushinda sisi. Iko mtu hapa Kenya anajua baba kushinda mimi. Ni Aida peke yake na ndugu yake Oburu. Mimi nilikuwa mtu yake mkono.
I've tried to warn you but you don't listen.
ODM will not go to the opposition to come back to government. It will stay in the government to form another government.
Pale anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani, anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha kwa sababu Raila ako Zayuni.
Hii ni maneno gani sasa?
Ako Zayuni, hayuko Zayuni?
Watu wa matusi, tukianza na Gacheta na wengine, hatuwezi ongea na hao. Positions tutazungumza tukisema ni 50-50.
Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki, ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah.
Wale wakichukua nusu, ODM pia ni nusu.
Wewe wacha wewe.
Wakichukua president, deputy ni ODM.
Wewe.
Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu: Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two term.
Tinye koroito ne chichi, moche ne?
Anaongea kinyumbani kikalea nalia.
Konyalila.
Oh, sasa nitafanya nini? Oh, nyinyi mnasema two term, hamuandikishi kura.
Awendi nguno akutung'oti asomsei.
Watu wanamsikiza pale wanauliza, kwani ulienda wapi? Unakujaga tu hapa kanisa na matanga, mbona unakuja na machozi?
Otoreto ale ye.
Hawa Kipsigis wanamwangalia, wanamwambia si urudi pale kwa Wajaluo.
Kalya sobo kanyanyalil. Awo abesenot.
You people, you earn more money, I tax you more. So because I tax you more, I get more money.
Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongelesha wa Kikuyu na wewe ni Mkikuyu, uongeleshe Kiingereza ama Kichinese.
You cannot be serious. You cannot be serious.
Ni ujinga si ujinga?
There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what.
Sasa mimi kama ni Masai hapa,
I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
So yeye ameongelesha watu nyumbani.
What are you looking for?
Sisi tunaongelesha watu.
Komatatya
So I'm sorry if I have interfered with sub judice. I may be arrested.
Anyalil ako bibi.
Kasongo wako na shida. Mimi Riggy G niko na shida mingi sana.
Sauti tamu nikapewa.
Lakini haki ya Mungu, Kasongo wako na shida mingi kuliko.
Na hakuna shimo siwezi jitoa. You can't get rid of me.
Mtu hajui Kiswahili. Ukiniambia dada chukua simu, niichukue ilipo nishike mkononi hivi.
Kiswahili kilizaliwa kule Zanzibar, ikakua na kubalehe huku Tanzania bara. Kufika Kenya ikapata matatizo ya maradhi.
Emotional damage.
Kufika Uganda
And it is
kwa sababu ya maradhi yalimzidi akafa,
Ashindwe.
Na mazishi yalifanyika kule Kongo.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Wananchi wa Kenya hawakufanya makosa kumchagua Rais Ruto kuwa kiongozi wao. Wananchi wa Kenya hawakufanya makosa kumwamini Dr. Samoei Ruto.
Kuwa kiongozi wa nchi yetu jirani, watu ambao tunawapenda, na ninataka nikuhakikishie Mheshimiwa Ruto, utakaporudi Kenya, fikisha salamu za wabunge wa Tanzania, waambie bunge la Tanzania linawachukulia Wakenya kama kaka na dada zao. Fikisha salamu kwa Wakenya, waambie Rais Daktari Samia na spika wa bunge la Tanzania anawachukulia Wakenya kama ndugu zao wa damu. Borders haziwezi kututenganisha, na nataka nikuhakikishie sisi tutaendelea kukuombea.
Mimi nimefika hapa kwa sababu ya Mungu.
Na ninataka nikuachie neno la Bwana kwa sababu ninajua nawe ni mpakwa mafuta wa Bwana, ninajua huduma zako katika kazi ya Bwana.
Aseme Yesu ni Mwokozi na ni Bwana.
Ninataka nikuachie neno la Bwana, Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na mimi kwa sababu pia ni mpakwa mafuta, ninakuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rais Ruto, Bwana amekupa kibali, usiogope. Sisi wa Tanzania tunajivunia kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania tunathamini kazi na mageuzi makubwa rais wetu aliyefanya katika nchi hii, na kwa sababu wewe umechagua kumwamini rais wetu kama dada yako, sisi wabunge wa Tanzania ni nani tusikuombee wewe ushinde uchaguzi wako mwakani. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda Shujaa Ruto, tutakukumbuka Watanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana.
If you believe it, say amen. No. Amen. Amen.
Akadanganya sisi ameokoka. Alikuwa hata anaongea na ulimi, anaongea na lugha ingine ya
Please, no, no.
Kila mtu akamwamini kwa sababu sisi ni Wakristo. Sote tukampigia kura. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Kuingia pale kwa boma ameanza kukula wanyama yote. Mbuzi yote ameanza, kwa sababu alikuwa ni chui. Sasa chui amekaa na kondoo. Ni hasara si hasara? Si tumeumia? Na mbuzi ya kwanza alikula ni Riggy G.
Bartimaeus anasema ule mtu kipofu aliponywa na Yesu. Lakini baada ya kuponywa na Yesu ikatokea debate, ikatokea mjadala kama hii tu ya magazeti hii. Oh, sijui huyu mtu alikuwa kipofu kweli? Oh, sijui huyu mtu baba yake ndio ilikuwa sababu. Debate kubwa. Mnajua Bartimaeus aliwaeleza nini? Nyinyi endeleeni na debate, lakini mimi nilikuwa sioni, saa hii mimi naona.
Huko bunge mimi naona ya hofu sana. Kuna baa ingine hapo watu wanakaa mpaka saa 8 usiku, haifungwi.
My bishop is here, na wewe unasema wabunge wanaenda bar. Ungesema wengine. Mimi tafadhali, unajua vizuri hujawahi kuniona huko. Na naongea maneno ya bar mbele ya my bishop.
Then the most interesting thing, Your Excellency, saa ile wamemaliza saa 8 wanasimama wanasema tuombe. Can we pray? Wewe umeona watu wanaomba ndani ya bar? Nimeona tu ndani ya hii bunge yetu tu hapo kwa hii bar ile uliwacha. Wewe hujaingia.
Hata sijui iko wapi.
Iko hapo kando pale kwa choo karibu yake.
Nitatafuta baadaye nijue iko wapi.
Wait a minute, there is something I'm doing. Let me re-engineer something fast.
Kazi yake ni kununua viatu na saa na mshipi.
Even the things that people accused me publicly when they were in the news that, oh, I was wearing certain watch or certain shoe.
You can imagine people are being asked about buildings they own in town. We are despised. You asked about a shirt and a watch and shoes. It's very bad. So let's work extremely hard. Ndio watu waje kutudharau ndani ya town.
Hawalali usiku mchana.
Mimi silali. I am a man on a mission. Nikilala siku mbili Kasongo atarudi atusumbue. Mimi sipati usingizi, nalala nimefunga jicho moja, ingine nimefungua.
Leo silali, nikukesha mitungi na washa na choma.